Ukiitazama picha hii kwa makini, utaona picha mfano wa watu wakiwa wametengeneza mfano wa ngazi kwa kusimamiana juu kwa juu, na pembeni kuna mti mkubwa mrefu wenye matunda. Itazame tena picha hii kwa makini. Utaona kuna mtu mmoja aliyepanda juu zaidi ya wenzake wote, na lengo lao haswa likionekana ni kufikia matunda yaliyo juu ya mti yule, na yule mmoja tu ndiye aliyeweza kufikia matunda yaliyo juu, lakini ikiwa amepushiwa kwa kubebwa na wenzake walio chini yake. Funguka na picha hii. Nini cha kujifunza kutokana na picha hii? Kuna muda ili ufikie malengo yako kwa haraka, inakubidi ushirikiane na watu ili ufanikiwe. Na mara nyingi nyuma mafanikio ya waliofanikiwa kuna watu waliowabeba mpaka kufikia pale. Ni kweli inaumiza, dunia sasa ni ngumu kupata watu waaminifu na wenye mioyo wa ushirikiano, lakini ndivyo hivyo inatakiwa iwe. Ili ufanikiwe kiukubwa zaidi, basi lazima uwe na kundi la watu wanaokusapoti. Tena kuna muda mafanikio yanataka angalau hata mtu mmoja tu wa kukupush ili ufike. Kufanya mambo yako mwenyewe eti unakomaa peke yako, ho lazima nitatoboa tu. Unaweza ukatoboa ndiyo, lakini kuna uwezekano ukatumia muda mrefu sana ili ufanikiwe, tofauti ukiwa na watu mnaobebana. Sikia ile waliosema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, hawakukosea. Kufanya jambo kwa ushirikiano na wenzako hufanya hilo jambo kukamilika kwa haraka sana kuliko ukifanya peke yako. Jikumbushe hili, ukitaka kufika haraka nenda peke yako, ila ukitaka kufika haraka zaidi na utembee mwendo mrefu, basi nenda na wenzako. Ni moja ya msemo ambao niliokota katika kitabu kimoja hivi cha maarifa. Kwenye picha hii, huyo jamaa aliye juu ya wenzake, endapo angesema aende peke yake, ni kweli angefika kwa haraka juu ya mti, lakini asingeweza fanikiwa kwenda juu zaidi ya mti palipo na matunda mengi, na pia asingeweza kuchuma matunda mengi zaidi, kwani angechoka sana. Ila nguvu ya watu walio chini yake ndiyo ilimfanya afanikishe na afike kwa haraka juu sana na awe na uwezo wa kuchuma matunda mengi zaidi kuliko angepanda peke yake. Wazungu wakasema teamwork is power. Waswahili wakatafsiri umoja ni nguvu. Mpaka hapo nitakuwa nimefumbua fumbo la picha hii japo kiufupi sana. Najua picha hii ina majibu zaidi ya milioni, ila kwa leo tuishie hapa. Funguka na Picha. Ulikuwa nami Godreason Lodrick. Instagram natumia Mr. Dodi na hii ni Funguka na Mimi TV. Barikiwa sana wewe ambaye upitwi na video zetu kutoka Funguka na Mimi TV tunazozituma kwenye YouTube channel yetu ya Funguka na Mimi TV. Tukutane video inayofuata.